Changamoto hii inachosababishwa ni hawa wenye mamlaka wanashindwa kusimamia ipasavyo sheria ambazo wao wenyewe wameziweka, kwa sababu wametutoa Mafiga stendi, wametutoa Msamvu stendi, wametuleta Mafiga stendi, wakisema gari daladala na gari zote za wilayani zifike Mafiga stendi. Lakini cha ajabu leo hiyo wanashuhudia wazi kwamba hakuna daladala inayofika Mafiga stendi, hakuna Noah wala Hiace ya Dumila ambayo inafika Mafiga stendi. Tena mbaya zaidi, kuna watu hao hao wanakuja kuchukua risiti hapa kuzipelekea hayo magari, na haya hapo wazi yanaonekana hapo stendi. Sisi tulitii sheria ya kuja katika stendi hii Mafiga, lakini pamoja na kutii sheria hii kuna wenzetu ambao mpaka leo hii hawajatii sheria. Ina maana hawa wameenda kujifungulia stendi zao bubu. Tunao wenzetu wa Noah, tunao wenzetu wa Hiace za Dumila, hawa wameenda kutengeneza stendi zao bubu, maana ya stendi ya Dodoma hawajawahi kufika huku stendi hata mara moja, na wahusika wanaona hizi gari zote, lakini cha ajabu hatuoni hatua zinazochukuliwa. Tunao wenzetu wa daladala ambao tangu stendi hii imeanzishwa tuliambiwa kwamba nao tutawaona ndani ya stendi hii ya Mafiga, lakini mpaka sasa tunavyozungumza, ukiangalia kote hakuna hata daladala moja ambayo inafika stendi hii ya Mafiga, na wana stendi bubu nyingi ambazo zimeanzishwa, na mbaya zaidi unakuta hata hawa wana usalama wenyewe wamesimama, ambayo ni sehemu ya stendi bubu, kama vile ni maeneo ya Masika, maeneo ya Gorofa Chafu na maeneo ya Madaraka Road. Hawa wamekaa wamejifungulia stendi zao bubu, lakini hatuoni wakigasiwa wala wakisumbuliwa. Hii inatupa changamoto tujue, je, kuna mazingira ya rushwa ndani ya hili?
Inatakiwa abiria tubadilishane mzunguko. Wadaladala wanapita huku waje hapa washushe abiria ili na sisi tupate abiria wa kwenda wilayani. Lakini daladala hapa haziji, abiria changamoto ndo kama hivyo, abiria anatoka mjini, daladala hakuna. Daladala zinaishia katikati mjini huko, zinageuza zinaondoka. Lakini pia mjini pia hakuna stendi, ila wameruhusiwa wenzetu, wanapakia abiria, wanapita Msamvu, wanaendelea na safari. Abiria anashuka Msamvu, aenda kupanda gari Msamvu. Anapanda gari Alisaidi, anasubiri mabasi ya Kilosa yanayotoka Dar, anapanda Msamvu. Lakini wale wale pia nao wanachukua abiria wanatuletea sisi mmoja mmoja. Tunachoomba sisi warekebishe hili swala, gari zinazotoka wilayani zingine hizo, kwa mfano Ifakara, Kisaki, zije zishushe abiria hapa. Lakini kuna gari zingine pia hazifiki huku, zinapakilia abiria kule njiani. Kwa mfano haisi za Dumila, kuna gari zingine za Gairo, kuna gari zingine za Turiani haziji huku, zinaishia kule. Lakini gari za Kilosa zinaingia huku, lakini bado ndo zinapigwa faini kila siku. Tunataka wale wote wenye vinoa wale wanaenda Turiani, wanapakilia pale pale Msamvu, tena nje, lakini hawakamatwi. Tunakamatwa sisi tunaokuja huku Mafiga. Tunaomba wale wote waletwe huku ili wote tupakilie abiria sehemu moja, abiria wataonekana. Kwa sababu abiria akiona kule amekosa gari lazima atakuja huku, lakini huku aje bora nipande kinoa tu na wai sitaenda Dumila tu hapo, anaunga. Akifika Dumila anapanda Noa ya Kilosa. Ina maana huku sisi tunalipa mapato makubwa, tunalipa ushuru wa stendi, tunakosa abiria.
Tumetolewa Msamvu, tumeletwa Mafiga. Baada ya kuletwa Mafiga, kama tumekuja kutupwa, kwa sababu hakuna abiria wala hakuna gari shirikishi ambazo zitatufanya sisi kupata abiria kwenda kwenye njia yetu, hususan njia yetu ya Gairo. Lori inataka abiria wao, IT inataka abiria wao, Wish inataka abiria wao, Hiace inataka abiria wao, mpaka Noah inataka abiria wao. Sisi tumekuja tumewekwa huku, na ukitoka huku unakuta abiria vile vituo ambavyo tukataza, ukisema upakie unapigwa fine mpaka lock up unaenda. Sasa tumekaa mpaka dakika hii tuna sintofahamu, magari yanaenda kutushinda na wengine washawashinda. Hata tulikuwa tunatafuta sehemu ya kulalamikia, tutoe sauti, tusikilizwe wapi na tufanyiwe nini au tufanye nini, maana tumekuwa na hali ngumu. Tushaongea na wenzetu, washatuhoji sana, lakini sintofahamu. Kwa hiyo tunaomba waandishi wenzetu mtusaidie kutupelekea huko juu, angalau na sisi tupate chochote kitu.
Of course kama ile stendi ya Mafiga imejengwa kwa bilioni 5, sasa msipopata wateja manake zile fedha haziwezi kurudi, lakini pia tunataka hela zile zirudi, lakini tuweze kupata na faida kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Ndio lengo hili. Tunatarajia kuwa jiji, hatuwezi kuwa jiji tukiwa tuna magari yanapaki kila mahala, hata utaratibu wa mji wenyewe hautakuwepo. Kweli sisi kama baraza tulishatoa maelekezo kwa mkurugenzi na kwa vyombo vya usalama, kwa maana Mheshimiwa DC, kwamba hatuhitaji kuona magari yanapaki ovyo ovyo kama hizo stendi mnazosema ni stendi bubu. Kama baraza tulishatoa maelekezo kwa wanaohusika kwamba tunataka ile stendi ya Mafiga iwe active.
Bado nasisitiza mkurugenzi aendelee kuwasiliana na mwenyekiti wa ulinzi na usalama kuhakikisha hizo stendi bubu zote zinakufa ndani ya manispaa ya Morogoro.